Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, tena habari gani ndugu watazamaji, napenda niwakaribishe tena kwa wakati mwingine, na ikiwa saa tulivu kabisa na majira kama haya hapa, au tunakuletea zile exclusive story ambazo zina make headline za mastaa wetu wa Tanzania kutokana na vibwanga vile ambavyo huwa vina happen na sisi huwa tunakusogezea kama hivi. Bana, kama huja subscribe fanya kusubscribe, lakini kama bado ya like fanya kulike, lakini napenda sana ukidrop comment yako hapo kwa hiki kitu ambacho nenda kuzungumzia, kitu ambacho nimekuletea kwa leo. Lakini bana, nikukumbushe tu kwamba story ambayo iko mezani leo ni story ambayo inamhusu huyu Lulu Majizo pamoja na Hamisa Mobetto. Najua mtajiuliza mengi sana, kwa nini imekwaje kwaje siku ya leo tunazungumzia tu kama hawa, kwa sababu ni kimya kirefu sana mpaka ilipotokea lile vuguvugu la mwanadada huyu Elizabeth Michael kubwagana na mpenzi wake huyu razizi wake ambaye ni Majizo. Bana, kilikuwa kimya kikubwa sana na mashabiki walikuwa wameachwa njia panda, walikuwa hawaelewi kwamba kitu gani ambacho kimetokea kati ya Majizo na huyu Elizabeth Michael, malkia wa filamu huyu bwana. Na kusema ni mwanadada ambaye anapendwa sana kibongo bongo, pia watu wengi wanafuatilia kazi zake, lakini kwenye mahusiano ya kusema Elizabeth Michael aliwavunja mashabiki. Jambo limetokea siku ya leo ndugu mtazamaji, ni baada ya Majizo sasa kuposti picha ya binti yake aliyezaa na huyu Hamisa Mobetto. Kwa wale ambao mlikuwa mjui bwana kuhusiana mapenzi ya Hamisa Mobetto pamoja na Majizo. Majizo ni mtu ambaye ameshare au mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto. Kwa wale wote ambao mlikuwa mjui, basi kuanzia leo nahisi mtakuwa mmetambua. Japokuwa mlikuwa mnamwona Majizo tu yupo na Lulu, lakini mlikuwa muelewi kwamba je, Majizo imekwaje kwaje tu nini historia yake background, mlikuwa mjui kwamba mambo ya nyuma huko bwana Majizo amekushare au amekuwa kimahusiano na huyu mwanadada Hamisa Mobetto, hatimaye walipata mtoto, japokuwa nao mapenzi yao yalikuwa moto moto kama mnavyoyaona hivi ya huyu sasa bidada Elizabeth Michael, japokuwa yaliingiliwa na vitu vingine sintofahamu. Lakini bana, kikubwa ambacho kimetokea ni kama nilivyokuambia kwamba baada ya Majizo kuposti picha ya binti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, Majizo ameposti picha ya mtoto wake huyu alizaa na Hamisa Mobetto. Kaposti picha hakuandika caption yoyote. Baada ya kimya kirefu sana, naye akasema kuposti picha ya mtoto wake. Sema kuposti picha ya binti yako au mtoto wako ni vizuri tu, lakini tunaangalia je, ulikuwa una ukaribu naye vipi siku za nyuma hizo. Japokuwa Majizo kweli nahisi anamsupport mtoto wake na anamtunza, lakini imekuwa tofauti sana kwa ujua wa hii picha hii hapa. Unajua nini? Picha hii imekuja na vitu vingi sana. Naweza kusema baada sasa ya Hamisa Mobetto kuachana na huyu Majizo, yasemekana kumbe target ya mwanadada Hamisa Mobetto ilikuwa ni kuolewa sasa na huyu Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana hapa Tanzania. Hamisa Mobetto alianza kumpenda Diamond kwenye ile video ambayo alishiriki kama video vixen, na ndipo Hamisa Mobetto alianza kumpenda Diamond na alitamani kwamba ikiwezekana zae naye, lakini kuzaa naye ifanikisha, alitamani amuoe awekwe ndani. Lakini baada ya hapo sasa bwana, jitihada zake za mwanadada huyo Hamisa Mobetto kugonga mwamba kuolewa na mwanamuziki huyo Diamond, na ndipo Hamisa Mobetto bana akawa bado anaendelea kumfukuzia Diamond kwa pengine kwa hivi, lakini kwa upande wa Diamond kuona kama kana msimamo wake akashindwa kumuoa huyo ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini kipindi kile kile cha nyuma ambapo mwanadada Lulu alikuwa ametoka gerezani kutokana na kesi yake ile ambayo ilikuwa inamkabili kuhusiana na mambo ya Kanumba na yeye. Kama alikuwa mfuatiliaji basi tutakuwa unaelewa kwamba kitu gani ambacho nazungumzia. Lengo na kuletea story kama hii hapa, nataka uelewe kwamba kitu gani kimetokea kati ya Lulu na Majizo pamoja na Hamisa Mobetto na mtoto wao huyo ambaye ameleta Valangati kwa muda mwingine nikasema. Sasa bana, baada ya Hamisa Mobetto kumshinda na kipindi hiki ndio ambacho mwanadada Lulu alikuwa wapo pamoja sana na huyu Majizo ambaye ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba moyo wa Hamisa Mobetto ulikuwa unaenda kasikasa, na baada ya kumpenda sasa kwanza kuona mwenzake ameanza kupendwa na Majizo ambaye ameshare naye mtoto.
Hicho kilikuwa kinamkosesha Hamisa Mobetto bana, japokuwa Hamisa Mobetto alikuwa hajionyeshe mtandaoni kama anampenda Majizo, lakini kumbe naye Hamisa Mobetto bana alikuwa anampenda huyo Majizo bana. Umeona bana, baada ya mwanadada Lulu kuwa busy sana na huyu Majizo, ndipo inasemekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa akimchukua mtoto wake huyo ambaye ni binti yake na kumweka nyumbani kwa kina Majizo. Yaani hapo unaweza kusema Hamisa Mobetto alikuwa anatafuta ukaribu sasa wa Majizo na yeye. Na ndio maana kuna kipindi fulani hivi tuliona kuna picha ambazo zimetrend wakiwepo Hamisa Mobetto na Majizo. Watu walikuwa wanajiuliza pengine imekwaje kwaje, bwana ni mzazi mwenzake tu na pale, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nje ya pazia sasa. Sasa bwana unaambiwa kwamba baada ya mwanadada Lulu kipindi kile ambapo mwanadada Lulu alichukua nguo zake zote na kuziuza, na ndipo hapo asema bwana, ndipo Lulu bwana nyota yake ilikuwa kama imefifia fifia, imeanza kufifia kwa Majizo na kuanza kumpoteza huyu Majizo. Japokuwa tunaona kama kuna picha za birthday za Majizo, wapo Lulu na Majizo wanasherehekea birthday ya kuzaliwa kwa huyu Majizo, kama Lulu alikuja kumsupport tu huyu ambaye ni mpenzi wake au ambaye alikuwa mume wake mtarajiwa ambaye Majizo sasa. Lakini baada ya hapo sasa inasemekana ndipo familia ya Majizo ilipoanza kumpenda yule mtoto wa Hamisa Mobetto na kumshauri sasa ambaye ni huyu mtoto wao. Sasa familia hiyo ikaanza kumshauri Majizo kwamba aachane na mwanadada Lulu, ikiwezekana tu amoe Hamisa Mobetto. Lakini sio kwamba ni kweli au vipi. Sisi tunakuletea stories ambazo za trend, tunakunyapia pia na kusogeza kama hivi. Kwa ndugu mtazamaji, hii vitu ambavyo nakuletea bwana ni data ambazo tumezikusanya na kuzichanganua na kukuletea wewe kwamba vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media. Baada ya hapo sasa ndipo kigugumizi kilipoanza sasa kwa mwanadada huyu Elizabeth Michael na penzi lake kudorora taratibu taratibu. Kumbe ni shinikizo la wazazi wa huyu Majizo kwamba usimuoe huyu binti ambaye ni Elizabeth Michael. Na ndipo tulipoona kwamba kimya kimekuwa kingi sana, japokuwa Majizo hakuweka wazi kabisa swali lao la mapenzi kwamba imekuwaje kwaje, sijui nini na nini, kwamba tumeachana. Majizo hakuongea kitu chochote kile, lakini tukawa tunaangalia ukaribu wao, mbona kama umepungua vile. Lakini bana, sasa siku hiyo Majizo sasa leo nakuja kuamini baada ya kuposti picha ya binti yake huyu ambaye amezaa na Hamisa Mobetto kuwa karibu sana. Kwa watu wamenyapenya pia kwamba kuna baadhi ya vitu karibu wa Hamisa Mobetto na Majizo umeonyesha zaidi kwamba familia sasa ya Majizo hawamtaki Elizabeth Michael. Tunajiuliza kwa nini hawamtaki mdada wa watu, amekosa nini bwana Elizabeth Michael? Mbona anaonekana binti mzuri, binti ambaye ana heshima, mkarimu. Ndio hivyo bwana, asili ya wazazi tu. Hatujajua kwamba kitu gani ambacho Majizo wazazi wake wamemwambia kuhusiana na Lulu au Lulu amefanya kitu gani. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunamuona mwanadada Lulu naye bana kama yuko busy sana sana sana, akiwa yuko alone peke yake. Ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha mwanadada huyu ambaye ni Elizabeth Michael kuwa peke yake peke yake, kwa sababu hatukuzoea kwa kipindi hicho ambacho tulikuwa tunamuona kila sehemu wapo pamoja na huyu ambaye ni Majizo. Na kusema katika mapenzi ambayo yalikuwa yana trend sana, kapo kubwa sana, basi huwezi ukaisahau sasa hii kapo kubwa ya huyu bidada Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Kitu gani ambacho kilitokea katikati, watu walikuwa wanatamani kujua sana hadi Majizo kisha penzi lake na mwanadada Lulu. Wakati kipindi kile tulimuona kijana huyo Majizo akiwa anafanya maandalizi kabisa kama anataka aoe na kumvisha pete bwana, mtu si mchezo. Lakini mambo yamekuja kubadilika sana, japokuwa watu wanaongea maneno ya chini chini bwana kwamba Hamisa Mobetto bwana kama kamzungukia mwenzake sehemu hivi. Bwana, dunia pana, huwezi jua. Inasemekana kwamba Hamisa Mobetto amehusika kwenye mambo haya bwana, kama kumzungukia mwenzake, japokuwa tuamini mambo haya, mambo ya kwa waganga kienyeji nini na nini, lakini ndio vitu kama hivyo vinaendelea mtandaoni. Japokuwa watu wanasema mtoto huyu wa Hamisa Mobetto ndiye asababisha mpaka Lulu akose bwana bana. Umeona eh? Kwa kwamba familia inampenda sana huyo mtoto. Kama msemo ambao unasema kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Inaonyesha wazazi wa huyu Majizo wameshampenda mtoto na wanatamani pia mama yake kama vipi angekuwepo angeunganisha familia yao. Japokuwa kwa kipindi hiki tunasema amechelewa kwa sababu tu Hamisa Mobetto amejichanganya kuzaa na Diamond tena mambo yanakuwa mengine mengine, yanakuwa vitu ambavyo unasema vipendezi. Mtu huwezi ka mix tena huku na huku afu karudi kwa hapo. Hamisa Mobetto amejikoroga kabisa.
Lakini kwa upande wa mwanadada Lulu bana, Lulu hajaongea kitu chochote kuhusiana na caption ya hiyo picha ambayo imetrend sana kwenye social media ambayo inamuonesha Majizo na huyo mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa kipindi hiki nasema Majizo ameanza kumsupport sana huyu sasa mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia watu wanasema pengine labda anamsupport hata mama yake kimya kimya, kwa sababu unaweza kumsupport mtoto lakini mama ukamwacha, ni kitu ambacho kinakuwa kigumu sana. Kwa haya tu ambayo alikuwa amejili bana, naomba drop comment yako hapo chini kutokana na kitu ambacho nimekuletea hii updates. Je, unahisi hayo mambo Majizo alivyowasikiliza wazazi wake amefanya kitu kizuri, au mwanadada Lulu amefanya uamuzi mkubwa sana kukaa kimya na jambo ambalo limemfika hapo jamani? Basi fanya ku drop comment yako hapo, lakini pia kukumbusha, asante sana kwa yule ambaye unafuatilia mwanzo hadi mwisho kutoka kitu ambacho tunaendelea au kitu ambacho tunakiongelea hapa. Lakini kuanzia kesho nikukumbushe tu kwamba kila habari ambayo naiposti, kama utakuwa wa kwanza kuifuatilia mwanzo hadi mwisho, basi nitakuwa nakuzawadia vocha 1000 mtandao wote ule ambao utakuwa unautaka kupitia channel yako pendwa ya Hot News. Napenda kutakia sasa siku njema. Fanya kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia usahau ku drop comment yako hapo kutokana na hii kitu ambacho nimekuletea. Basi nakuaga kama hivi, basi bye bye ndugu mtazamaji.